Kampuni ya Said Salim Bakhresa imeanza kutumia bandari ya Mwanza Kusini katika Ziwa Victoria kusafirisha shehena ya mizigo kwenda Uganda kupitia bandari ya Port Bell baada ya kusitisha usafirishaji kwa takriban miaka 5. Hassan Mohamed ni mkuu wa operesheni wa kampuni ya Said Salim Bakhresa.
Toka mwaka jana tulipoanza kushusha sukari katika bandari ya Mwanza, ambayo tumepata ushirikiano mzuri sana na bandari, ukizingatia na pamoja na serikali yetu ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita, ambayo tumeweza kuvutiwa na mwaka huu tumekuja tumeshusha sukari vile vile zaidi ya tani 10,000, na kwa sasa tunatoa ngano kutoka, tunapitishia ngano kutoka hapa Mwanza kwenda Kampala kwenye viwanda vyetu vingine, takriban just kwa tani 3,500 mpaka tani 4,000 tunaanza nayo. Kwa upande wa serikali yetu ya Tanzania, tungeomba watuboreshee meli zetu za hapa ili tuweze kutumia wenyewe meli zetu kwa kusafirishia tani zetu hizi ambazo tunazoanza kuendelea nazo, ingekuwa ni vizuri sana. Kwa just tumeanza na mwaka huu takriban tani 4,000 ndio tunaanza nazo. Tunapeleka ngano kwenye viwanda vyetu kule kwa ajili ya kusaga unga.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa kibiashara ambalo ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara yetu mama ya Ujenzi na Uchukuzi. Kama ambavyo mmekuwa mkifahamu siku zote, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imepewa jukumu kubwa la kusimamia maendeleo ya nchi kupitia mapato katika sekta hii ya bandari. Kwa hiyo tukio la leo ni mafanikio makubwa sana kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania kurejesha shehena kubwa ambayo kwa kipindi cha takriban miaka 5-6 haijawahi kupita katika bandari hii. Kampuni ya Bakhresa inasafirisha takriban tani 4,000 za ngano kutoka hapa Mwanza kuelekea nchini Uganda, utapokelewa katika bandari ya Port Bell na kuendelea kusambazwa katika maeneo mbalimbali ya Kampala. Hii ni hatua muhimu sana kwa mamlaka ya bandari. Target yetu ya kuongeza wateja wapya, target yetu ya kuhudumia wateja waliopo, lakini pia target yetu ya kuwarejesha wateja wa zamani ambao kwa sababu moja ama nyingine waliacha kutumia bandari zetu, sasa imefanikiwa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwetu, na ahadi yetu kwa wenzetu wa Bakhresa ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma nzuri kama ambavyo wameshuhudia. Tumeboresha sana miundombinu ya bandari zetu, tumeongeza vitendea kazi, lakini pia tumewapa wafanyakazi wenye weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo tunafurahi na tunasherehekea pamoja nao hatua hii nzuri ambayo tunajua itakwenda kuongeza sana mapato ya mamlaka yetu kupitia bandari hii ya Mwanza. Tunafanya mawasiliano ya karibu sana na nchi zote ambazo zinatumia bandari yetu. Hapa tunapozungumza, kikosi kazi cha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kikiwa pia na timu ya watu wa bandari wapo nchini Kongo. Lengo ni kuongeza matumizi ya bandari zetu na hasa ushirikiano kati ya Tanzania na Kongo kupitia bandari ndogo kama bandari ya Kalemie pamoja na bandari ya Uvira. Yote hiyo ni jitihada, lakini vile vile kwa upande wa ndani ya Tanzania tuko katika hatua ya mwisho kabisa kukamilisha ujenzi wa bandari yetu ya Karema ambayo nayo itakuwa ni kiungo muhimu kati ya Tanzania na Kongo. Itaongeza idadi ya shehena ambazo zinapita katika bandari yetu kuelekea katika hizi nchi jirani. Lakini tunaitazama pia Zambia. Siku za karibuni tumetoka kwenye kampeni kubwa ya kimasoko. Mnafahamu Zambia ni nchi ya pili inayopitisha shehena kubwa katika bandari zetu, na kule kuna migodi mipya imefunguliwa siku za karibuni. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha watumiaji wa bandari kutoka katika nchi hizi jirani kutumia bandari zetu ambazo karibu zote zimefanyia uwekezaji mkubwa kwa maana ya miundombinu pamoja na vitendea kazi. Mkakati wa TPA kwa kipindi cha miaka 5 wa kibiashara, kama nilivyosema, target yetu ya kwanza ni kuongeza idadi ya shehena zinazopita katika bandari zetu. Shehena ambazo zinakuja kwa njia mbalimbali na kusafiri si tu kwa ajili ya Tanzania bali pia kwa nchi jirani ambazo zinatutegemea. Kwa hiyo katika bandari ya Kigoma, bandari ya Mwanza, bandari ya Tanga, bila kusahau bandari kuu ya Dar es Salaam. Target yetu ya kuongeza shehena inaendelea. Tumeanza kuzirasimisha zilizokuwa bandari bubu kwa kushirikiana na waliokuwa wamiliki wake pamoja na mamlaka zetu nyingine. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba bandari zote hizi zinaboreshwa, zinapewa vitendea kazi na zinapewa hadhi ya kutoa huduma ya kibandari chini ya usimamizi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania ambayo ndio yenye mamlaka ya kisheria ya kusimamia shughuli za bandari.